County tutawasaidia sababu tunajua this is private land, lakini hali it was supposed to be government land. Ukiangalia kwa mambo ya kumiliki shamba, having been public land, hiyo shamba it belongs to the county government. So kama county tutashirikiana na board of management ili tuone how we can now have injunctive orders ili shule iendelee kuwa pale.
Tutashukuru sana.
That's the first thing that nitafanya so that at least I know what I'm saying, we are going to support our county government na yule ambaye anamiliki hiyo shamba sasa hivi tuweke injunctive orders, we can argue, tutawasaidia hata kama county. Najua hamna uwezo, na hata kama ni kuwapatia lawyers, we give you lawyers to defend right ya hawa watoto, because pia sisi tuko na responsibility as a county kusaidia shirika kama. So my promise for Noah's Ark, we are going to support you. Hamtatoka pale kama Kakamega County bado tuko hapa au sisi tunajali maslahi ya watoto wadogo hapa. And nita direct my CEC lands na pia yule wa social programs, licha ya kushughulika na mambo ya shamba, pia tunaona vile unasaidia watoto.
Tunashukuru sana.
So these are kids who need to be given support. Yeah. And I know through our program ya kusaidia will give priority. If possible, we can even adopt these children as a county. Yeah. So for me, nawapatia hakikisho as a county tutawasaidia, hamtatoka pale.
Asante sana.
Tutashirikiana with yourself na board of management and na CEO so that at least we see the first thing is to get orders, kwa sababu lazima tusaidie na these vulnerable children.
Asante sana.
Hiyo ndio hakikisho langu, na muende mkijua tuko pamoja na nyinyi. Sawa sawa. That one I'm going to commit, alafu tuwasaidie. Sawa sawa. So after this, CEO, you can get in touch na my team, Bwana Matiang'i hapa, so that we can help with the injunctive orders. Pia tunaleta account attorney wetu kuwasaidia. Hakuna vile mtahama pale. Pale tumekuwa hapo for 21 years, even under natural justice huwezi hamisha shirika kama hili, especially the fact that mnasaidia watoto kama hawa. I think that is what I can commit for now. Sawa sawa. Kama kuna mambo ingine najua CEO na board of management mtakuwa mnadeal na Mr. Matiang'i hapa ambaye ni waziri wangu na pia county attorney. Sawa sawa. Na tukimaliza nitakuja kuwatembelea. Karibu. Nitakuja kuwatembelea, pia tembelea watoto, nitawaletea Christmas kama county. So huyo ndio ujumbe wangu. I just want to assure you tutasimama na nyinyi. Sawa sawa. We have the injunctive orders for them to move. That's what I'm saying, we are going to appeal against that. So once we have appealed against the injunctive orders, then now the next process will continue. My hope is to preserve them being there. If there's any alternative allocation of land, we can give those fellows, as opposed to disturbing this facility ambayo inasaidia watoto kama hao. Yeah. So the first thing is to preserve the orders, status quo, uendelee kukaa pale as you argue out the case. Yeah. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Tunashukuru sisi.
Nitakuja kuwatembelea. Sawa sawa. Okay, asanteni.
CEO, maybe one word.
Yeah.
Karibu.
Kidogo watoto, songeni nyuma kidogo.
Just one word.
Yeah.
Watu wa mjini wa Mumias, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ningependa kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru gavana wetu kwa sababu ili shirika liko katika eneo langu la ward ya Mumias Central Ward na limesaidia wanafunzi kuanzia 2002. Kwa hivyo mimi, Your Excellency, I'm very humble kwa sababu hawa watoto hata mimi nilikuwa nimeshindwa nitawapeleka wapi. Hawa wazazi walikuja kwa ofisi yangu wakanililia, Pia mimi nikakuja kwako tukaongea, na mimi nashukuru leo hivi umewapatia suluhisho na umesema ya kwamba utahakikisha ya kwamba hawatahama sehemu hiyo. Kwa hivyo, Your Excellency, sisi tunashukuru sana na pia tunakukaribisha ukuje uone hiyo sehemu vile inakaa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sawa. Tunashukuru, nitakuja kuwatembelea. Sawa sawa. Sawa, asanteni. All right.
Asanteni.
Orio. Ane jezi wandu wao.
Kama mzazi umekuwa assured ya kwamba utachukuliwa hiyo shamba kwako.
Yeah. Ulai. Nashukuru.
Kama mzazi, mimi leo hii nimeshukuru, hakika nimeshukuru sana. Imekuwa kilio, lakini nadhani nitatoka hapa bila kilio, sababu gavana wetu na MCA kweli hakika yenye nimesikia kutoka kwa gavana yamenipa moyo, hata yamenipa nguvu, sababu kweli hata hao watoto hatuna pa kupeleka, sababu wengi walikuwa wa streets, na hata wakitoka hapa bila suluhisho wangekuwa wengine hata watakuwa na child abuse, wengine pregnancy mapema, watakuwa tu wa kutembea hovyo hovyo. Lakini kwa leo hakika nimeshukuru MCA na gavana wetu, nimeshukuru, nimeshukuru. Hata tukienda kwa niaba ya wazazi, angalau tuko afueni kidogo. Asante.
Asante.
Sawa.
Kata waste, kata waste.
Asanteni. Jeze wandu wo irengo ndalezo pacheta. Sawa. Lovely. Haya.
Wasikate hiyo. Nyinyi. Pole pole.
Wapi huyo?
Wacha tuone kitu.
Wacha wawasaidie waendelee, pia hapo pia. Asanteni.